خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Katika hao wanadamu manabii akawapa cheo cha hali ya juu. Wa khalaqa al-amakina wakhtara minha al-masajid, Allah subhanahu wa ta'ala akaumba sehemu na akachagua sehemu zile, sehemu ambazo ni bora zaidi katika ardhi, akajalia kwamba ni misikiti. Wa khalaqa ash-shuhura wakhtara minha Ramadan, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiumba miezi kisha akachagua katika hiyo miezi akauchagua mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuupa heshima ya hali ya juu. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako mtukufu huumba kitakacho na huchagua. Ma kana lahumul khiyara, hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wao hawana uteuzi wowote. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo wanamshirikisha. Ayuha alahibba, tutambue kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhan qad khassahu Allahu azza wa jalla bi khasaisin, Allah ameuhusisha na baadhi ya khasais na mambo maalum ambayo yanapatikana ndani ya mwezi huo. Min a'dhamiha wa ajalliha, kubwa zaidi katika mambo hayo, anna Allah ta'ala anzala fihi hadha alquran alazim, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha ndani ya mwezi huo Qur'ani hii tukufu, hudan linnasi, ili Qur'ani hii ipate kuwa ni uongofu kwa watu, wa bayinatin, bali pia ipate kuwa ni ubainifu. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, hudan linnasi, ipate kuwa ni uongofu au ni mwongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda walfurqan, bali pia ipate kuwa ni ubainifu katika uongofu pamoja na ufafanuzi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumu, basi atakayeshuhudia mwezi katika nyinyi anatakiwa afunge, ila akhir al-aya. Qala ba'du ahli al-ilm, wamesema baadhi ya ahli al-ilm, inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha mwezi huu, bali pia katika mwezi huu akafadhilisha kitu kingine ambacho ni bora zaidi, ambayo ni Qur'ani, akawa ameiteremsha ndani ya sehemu ambayo ama ndani ya mwezi ambao ni mtukufu, basi akaiteremsha na Qur'ani ambayo ni tukufu ndani ya mwezi huo. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu ya kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, na usiku huu haupatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa min al-ma'lum anna Lailatul Qadr fi Ramadhan, kwamba kinachotambulika ni kwamba usiku wa Lailatul Qadr haupatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fayambaghi lilmuslim, hivyo inatakikana kwa Muislam an yukthira min qira'ati alquran, akithirishe kuisoma Qur'an, Qur'ani ambayo imeshushwa ndani ya mwezi huu ambao ni mtukufu, mwezi wa Ramadhan. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima, wamepokea maimamu wawili, Imamu al-Bukhari pamoja na Imamu Muslim katika sahihi zao mbili, min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika hadithi ya Ibn Abbas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, qal, amesema Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajwada nnas, ni mtu mkarimu, yani ni mkarimu sana katika watu. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhana, bali alikuwa ni mkarimu mno katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, pale anapokutana na Jibril, ila akhir alhadith. Pia miongoni mwa khasais zinazopatikana na faida zenye kupatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, annahu tufattahu fihi abwabul jinan, ni kwamba hufunguliwa milango ya pepo. Wa ghuliqat abwabu niran, bali hufungwa milango ya moto. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima, wamepokea Imamu al-Bukhari pamoja na Muslim katika sahihi zao mbili, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi ya Abi Hurairah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, idha dakhala Ramadan, pale inapoingia Ramadhan, futihat abwabul janna, basi hufunguliwa milango ya janna, wa ghulqat abwabu jahannam, bali pia hufungwa milango ya jahannam, wa sulsilati shayatin, na mashetani hutiwa pingu. Warawa at-Tirmidhi fi sunanihi, bali pia amepokea at-Tirmidhi katika sunani yake, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi Abi Hurairah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadan, yani pindi inapokuwa usiku wa kwanza kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, suffidat ash-shayatin, hufungwa pingu mashayatin, wa maradatul jinni, bali pia katika mapito ya majini, wa ghuliqat abwabu nari, na hufungwa milango ya moto. Falam yuftah minha babun, hautofunguliwa mlango wowote ule katika milango ya moto. Wa futihat abwabul janna, na hufunguliwa milango ya janna. Falam yughlaq minha babun, na hutofungwa mlango katika milango ya pepo. Wayunadi munadin, na hulingania mwenye kulingania kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kuitafuta kheri elekea katika kheri, jitume, kithirisha kufanya kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani ndio muda wake. Wa ya baghi ya shari aqsir, na ewe ambaye uliokuwa ni mwenye kutafuta shari kila kona kila wakati, basi achana na shari. Walillahi utaqa'u minan nar, bali Allah subhanahu wa ta'ala anawaja ambao huachilia huru kutokana na moto. Wa dhalika kulla lailatin, na hilo ni katika kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa kuna radi ya kuwaradi wale ambao wanaodai ama kutaka kugawa Ramadhani katika makumi matatu kwa kusema kwamba kuna kumi la maghfira, kuna kumi la rahma, kuna kumi la kuachiliwa huru na moto. Bali tunasema la, kwa mujibu wa hadithi ilivyo wazi ni kwamba inatueleza Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku kuna waja wake ambao huachilia na moto, huachilia huru na moto. Wa minha ayuha alahibba, na miongoni mwa khasais za mwezi mtukufu wa Ramadhan, anna fihi lailatun khairun min alfi shahrin, ndani yake kuna usiku hupatikani ndani ya miezi mingine, bali hupatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama adraka ma lailatul qadr, na ni kipi kitakachokutambulisha ama kukujuza ni nini lailatul qadr? Lailatul qadr khairun min alfi shahr, Lailatul Qadr ama usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Warawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihaihima, wamepokea Imamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, katika hadithi Abi Hurairah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, man qama lailatal qadr, yule atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadr akajipinda ndani ya usiku ule kufanya ibadat, imanan, na ilhali ana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na ilhali anatarajia kupata ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Walmaqsudu ayuha alahibba min hadhihi alkhairia, na kinachokusudiwa ndugu zangu katika imani, katika khairi hizi zilizotajwa, anna al'amala as-saliha fi hadhihi al-laila, ya kwamba amali Njema anaifanya mja katika usiku huu, afdalu min al-amali alfi shahrin, ni bora kuliko amali ambayo inayofanywa katika miezi 1000. Wa minha ayuha al-ahibba, na miongoni mwa khaswaisu za mwezi huu, miongoni mwa ubora wa mwezi huu, istijabatu dua, ni kule kuitikiwa maombi, kuitikiwa dua, wal-itqu minan nari, bali pia kuachiliwa huru kutokana na moto. Rawa al-Bazzari fi musnadihi, amepokea al-Bazzari katika musnadi yake, min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, katika hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam qala, mtume anasema inna lillahi fi kulli yawmin wa laylatin utaqaa minan nar, kwamba ana Allah subhanahu wa ta'ala katika kila siku na usiku ana waja ambao huachilia huru kutokana na moto, yani fi Ramadhan, na usiku huu unaokusudiwa na siku ambazo zinazokusudiwa ni zile siku na usiku unaopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa inna likulli muslimin, na hakika kila Muislam, fi kulli yawmin wa layla, ana kila siku na usiku wake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, da'watan yad'u biha, ana maombi ambayo huomba kwa kupitia maombi yale kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fayustajabu lahu, basi huitikiwa maombi yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni miza ambazo zenye kuonyesha kwamba dua anaiomba mfungaji, basi dua ile ni yenye kupokelewa moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha ayuha al-ahibba anna khalufa fami saim, ya kwamba harufu inayotoka katika kinywa cha mfungaji atyabu inda Allahi min rihil misk, harufu hiyo inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Yani kawaida ilivyo, ndugu zangu katika imani, kwamba mtu anapokuwa amefunga basi kuna harufu fulani ambayo hutoka kwa kule kubaki kwake muda mrefu hajala hajanywa, kuna harufu ambayo huzalika katika kinywa chake. Harufu ile wakati mwingine inachukiza, si harufu yenye kupendeza kwa mtu atakayetazama kwa haraka haraka ama atakayeinusa, lakini harufu hiyo kwa kuwa imezalika kutokana na yeye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kujizuilia kula na kunywa kwa sababu amefunga, harufu ile Allah anaipenda na inapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min rihil misk, kuliko harufu ya miski. Mnaifahamu harufu yake, uzuri wake ule. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imamu al-Bukhari pamoja na Muslim fi sahihaihima min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu amali ibn adama yudha'af, amali zote za mja wa Allah subhanahu wa ta'ala huongezwa. Yani unapofanya jema basi Allah hukuongezea. Alhasanatu ashru amthalia, kwamba jema moja unalolifanya hulipwa 10, yani mfano wake 10, yani hulipwa mara 10, ila 700 dhifin, bali huendelea mpaka kufika 700. Qala Allahu azza wa jal, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saum hiyo ni yangu mimi. Allah kainasibisha ni yake yeye, na yeye ndiye anayejua kwamba ni kipi atakachomlipa mja wake. Kwa nini yote hayo basi? Ni kwa sababu huyu mja yadau shahawatahu, anaacha vitu ambavyo vilikuwa ama vitu anavyovitamani. Anatamani kula, anatamani kunywa, bali anatamani wakati mwingine hata kumwendea mkeo ambao ni halali yake, lakini kwa kuwa amefunga ni haramu yeye kumwendea katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na akaamua kujizuilia mpaka jua litakapozama. Yote hayo si kwa ajili ya jingine, bali ni katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akasema yadau shahawatahu wa ta'ama katika hadithi al-Qudsi, huyu mja ameacha vitu ambavyo anavitamani, ameacha vinywaji vyake, ameacha vyakula vyake, si kwa ajili ya jingine, bali min ajili, ni kwa ajili yangu mimi, yani kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema liswaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili. Yani yule aliyokuwa amefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au hata nje na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna furaha mbili anazozifurahia kupitia furaha hizo. Farhatun inda fitri, kwanza furaha wakati wa kufuturu. Yani mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na furaha isiyokuwa na kifani pale anapofuturu.
Na hiyo ni kwa sababu kwanza ana furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha kuweza kutekeleza ibada ile mpaka kuja kufungua. Wa farahatun inda liqa'i rabbih, bali furaha ya pili ni ile siku ambayo atakayesimama mbele ya Mola wake mlezi na kuweza kuyakuta yale ambayo amemwandalia Allah subhanahu wa ta'ala, yani ujira ambayo mfungaji huyu Allah amemwandalia. Kisha akasema wala khalufu fihi atyab, na harufu ambayo inayopatikana ndani ya kinywa chake basi atyabu inda Allahi min rihil miski, harufu ile inapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Wa minha ayuha alahibba takfiru alkhataya wa sayiat, kwamba katika khasais zenye kupatikana ndani ya mwezi huu ni kule mtu kufutiwa madhambi yake. Rawa Ibn Hibban fi sahihihi min hadithi Malik ibn al-Hasan bin Malik bin al-Huwairith an abihi an jaddihi qal, kwamba amesema saida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda katika mimbari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda katika mimbar, falamma raqiya atbatan, alipopanda katika ngazi, qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Thumma raqiya atbatan ukhra faqala amin, kisha akapanda ngazi ya pili akasema amin. Thumma raqiya atabatan athalitha faqala amin, kisha akapanda ngazi ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam atani Jibril, amenijilia mimi Jibril, faqala, kisha akawa ni mwenye kusema ya Muhammad, ewe Muhammad, man adraka Ramadhana falam yughfaru lahu faabadahu Allah, yule ambaye atakayediriki mwezi mtukufu wa Ramadhan halafu eti asipate msamaha, asipate maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, faabadahu Allah, mtu huyu Allah amweke mbali. Qultu amin, Mtume akasema nikasema amin. Qala waman adraka walidayhi, Jibril akasema na yule atakayediriki wazazi wake wawili, au ahadahuma, au mmoja katika hao wazazi wawili, fadakhala nara, kisha wazazi wale isiwe ni sababu ya yeye huyu mtu kuingia peponi, akawa ni mwenye kuingia motoni, fa abadahu Allah, Allah akamweka mbali. Qultu amin, Mtume akasema nikasema amin. Faqala, kisha akasema waman dhukirta, yani Jibril anasema kumwambia Mtume swalla salam, na yule ambaye umetajwa indahu, mbele yake, falam yusalli alaik, kisha asikuswalie, fa abadahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali. Qul amin, sema amin. Faqultu amin, Mtume swalla salam akasema amin. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni sababu ya kufutiwa madhambi. Ramadhani ni sababu ya kufutiwa makosa uliyoyafanya, ikiwa utaifunga Ramadhani kwa vigezo vyote ambavyo vinatakiwa uvifuate na kuacha miko ile ambayo umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali pia wazazi wawili ni sababu ya wewe kuweza kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia peponi, na ukipoteza ukawaasi wazazi wawili ni sababu ya wewe kuingia motoni. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kutekeleza Ramadhani kama alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali tuwe ni wenye kuwafanyia ihsani wazazi wetu wawili. Hiyo ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu Mola wako na amefaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba usiabudu kingine chochote kile isipokuwa muabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsani. Kwa hiyo kuwafanyia wazazi wawili ihsani ni sababu ya wewe kuingia janna, na kuwaasi wazazi wawili ni sababu ya wewe kuingia motoni. Kwa wale ambao wana wazazi wakiwa hai, basi wanatakiwa wawe nao karibu, bali wanatakiwa wafanyie ihsani kuliko hata wanavyofanyia wake zao, watoto zao. Mzazi unatakiwa umtekelezee zaidi ya hayo unayafanya. Pia vile vile, ndugu zangu katika imani, amepokea Imamu al-Bukhari pamoja na Muslim sahihaihima, wamepokea Imamu al-Bukhari pamoja na Muslim katika sahihi zao mbili, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika hadithi Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu amali ibni adama yudha'af, amali zote za mwanadamu huongezewa. Taban, katika zile amali ambazo anazojikurubisha kwazo kupitia amali hizo kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika ibada ambazo anazifanya mja kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada ni ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah, kama walivyosema wanazuoni, ni kila amal, yani ni jambo au ni neno ambalo ni pana. Ismun jami'un ni neno linalokusanya Kila ambacho anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume SAW salam akasema kila amali ya mwanadamu huongezewa alhasanatu ashru amthalia, kwamba jema moja unalolifanya hulipwa 10 mfano wake, ila 700 dhifin, bali hata kufikia 700, yani nyongeza mpaka kufika 700, bali zaidi ya hapo. Qala Allahu azza wa jal, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saumu. Yani amali zote tabana, hata saumu ni katika ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha na waje unajikurubisha kwa kupitia saumu hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na yote hayo, Allah akasema ibada zingine zote mtu huongezewa 10 mpaka kufikia 700 mpaka zaidi ya hapo, lakini akafanya istithna, akaivua saumu, akasema illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo ni yangu mimi na mimi ndiye ninayeilipa saumu hiyo. Hata hizi amali zingine analipa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kaihusisha saumu kwa ule ubora wake na fadhila zenye kupatikana ndani ya saumu. Akasema illa sauma fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saumu ni yangu mimi, Allah anasema wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayemlipa mja wangu huyo kutokana na hiyo saumu. Najua ni kipi ni katika amali ambazo hata ujira wake hakuna anayefahamu ni kipi atakacholipwa mja yule isipokuwa Allah mwenyewe. Anasema yeye ndo anayejua kipi atakachomlipa mja wake. Kwa nini yote hayo basi? Anasema Mtume swalla salam, au Allah anasema yad'u shahwatahu wa ta'amahu, huyu mja wangu ameacha matamanio yake, ambapo angeweza kufanya lolote alitakalo, lakini la, akasema hapana, namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na saumu ina miko yake, ili iweze kubaki na ikubalike mbele Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ufuate ile masharti na zile ile miko uweze kukatazika nayo. Allah akasema yad'u shahawatahu wa ta'ama, huyu mja wangu anaacha matamanio yake, vitu ambavyo anavitamani. Mke wake ni halali yake, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani akaambiwa jizuilia, na akaamua kukubali kusarenda, kuachana na kumwendea mke wake, kuacha vyakula vyake anavyotamani. Wakati mwingine ana kiu imembana sana, lakini akaamua la, nimefaradhishiwa nifunge na sitokula mpaka pale itakapokuwa imefika wakati wangu wa mimi kuhalalika kula. Yadau shahawatahu wa ta'ama, anaacha vitu vyake anavyovitamani pamoja na vyakula vyake, si kwa ajili jingine. Allah anasema min ajili, isipokuwa ni kwa ajili yangu mimi, yani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema liswaimi farhatan, kwamba mfungaji ana furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, ana furaha pale anapofuturu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumwafikisha kuitekeleza saumu ile, min tulu'i alfajri ila ghurubi shams, akaamua amejizuilia. Kwa hiyo anafurahi Allah kumwafikisha yeye kuitekeleza saumu ile, kwa hiyo ana furaha katika hilo. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, Allahu akbar. Bali ana furaha kubwa mno pia pale atakapo ile siku atakapokutana na Mola wake mtukufu na kuyakuta yale ambayo Allah amemwandalia mja huyu mwenye kufunga. Wala khalufu fihi atyabu inda Allah, ile harufu inayotoka katika kinywa chake, atyabu inda Allah min rihil misk, inapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ile harufu ya misk. Wa minha, na miongoni mwa hizo ayuha alahibba, takfiru alkhataya wasayiat, ni kule kufutiwa makosa, yani makosa na madhambi ambayo mabaya machafu, mambo machafu aliyofanya mja, basi hufutiwa kwa kupitia somo. Kwa hiyo somo inakuwa ni kitu cha kufuta yale makosa ambaye anayafanya mtu. Rawa Ibn Hibban fi sahihihi min hadithi Malik ibn al-Hasan bin Malik ibn al-Huwairith an abihi an jaddihi qal, kwamba amesema Saida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-minbar, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda katika mimbar. Falamma raqiya atabatan, pale alipopanda katika zile ngazi, qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amin. Thumma raqiya atbatan ukhra, kisha akapanda katika ngazi nyingine, faqala amin. Thumma raqiya atbatan thalitha, kisha akapanda ya tatu, faqala amin. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atani Jibrilu faqala, amenijilia mimi Jibril, kisha akasema ya Muhammad, ewe Muhammad. Yani Jibril kamwijilia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kile, kisha akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, Man adraka Ramadhan, yule atakayeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, falam yughfaru lahu fa ab'adahu Allah, kisha asipate kusamehewa, Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali. Qultu amin, nikasema amin. Qal waman adraka walidayhi, na yule atakayewadiriki wazazi wake wawili, au ahadahuma, au mmoja katika hawa wazazi wawili, fadakhala an-nar fa ab'adahu Allah, kisha mtu huyu akaingia motoni na ilhali amewadiriki wazazi wake wakiwa hai wawili, fa ab'adahu Allah, huyu Allah amweke mbali. Qultu amin. Mtume swalla salam akasema amin. Faqala waman dhukirta indahu, kisha yule ambaye umetajwa mbele yake, falam yusalli alayka, kisha asikuswalie, fa abadahu Allah, huyu amweke Allah subhanahu wa ta'ala mbali. Qul amin, sema amin. Mtume swalla salam naye akasema amin, yani faqultu amin, Mtume akasema amin, kuonyesha kwamba ndugu zangu katika imani, Ramadhani ni sababu ya kufutiwa makosa. Ramadhani ni sababu au pia vile vile kadhalika mtu atakayediriki wazazi wake wawili ni sababu ya kusamehewa madhambi yake, lakini pale atakapokuwa ni mwema akawatekelezea zile haki ambazo zinatakiwa kuwatekelezea wazazi wake. Ahiba, mpaka kufikia hapa tuwe ni wenye kukoma kwa kichache hiki, lakini pia tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikiliza iliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Mwisho niseme subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله.